Ni mkutano wa kimataifa wa mashauriano unaofanyika jijini Arusha kuhusu historia ya Tanzania kuwahifadhi wakimbizi katika kipindi cha miongo 6, ikiwa ni maandalizi ya uandishi wa kitabu maalum cha historia hiyo kinachoratibiwa na taasisi ya Dignity Kwanza kwa kushirikisha wananchi na serikali. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa idara ya huduma kwa wakimbizi Sudi Mwakibasi, mabadiliko ya sera ya kuwahudumia wakimbizi kabla na baada ya uhuru yamesababisha kuchukuliwa kwa hatua kadhaa ambazo wakati mwingine haziwafurahishi baadhi ya watu.
Wakimbizi hawawezi kutengenezewa mazingira ya kuweka makazi ya kudumu hapa nchini, ili hali katika nchi zao zinaporejea kuwa na amani na usalama, basi hurudishwa katika nchi zao hizo kwa hiari zao bila kulazimishwa. Serikali inawapenda sana wakimbizi na imekuwa ikihudumia kwa muda mrefu na wanarejea kwa hiari, na tumekuwa tukifanya hivyo siku zote. Kwa swala la kulazimishwa huwa halipo.
Wakati Tanzania inatajwa kupokea na kuhifadhi maelfu ya wakimbizi kwa zaidi ya miaka 60 sasa, serikali kupitia kwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene imeitaka jumuiya ya kimataifa kuzisaidia nchi zinazozalisha wakimbizi hususan Burundi.
Wanaomba sana Warundi warudi kwenye nchi yao, wao wenyewe wanaomba na wanajitahidi sana kuhakikisha kwamba wanaweka utaratibu mzuri wa kuwapokea, lakini sote tunafahamu kwamba Burundi kutokana na matukio mbalimbali ilikuwa imetengwa tengwa hivi na jumuiya za kimataifa, na kwa hivyo uchumi wao hauko vizuri sana. Ni rai yangu kwa jumuiya ya kimataifa kuisemea Burundi vizuri, iweze kurejeshewa fursa mbalimbali za kiuchumi ili iweze kuwahudumia watu wao, lakini pia na hasa wana
Kama nchi inayoendelea ambayo imekuwa ikipambana kuboresha maisha ya wananchi wake, kutoa hifadhi kwa wakimbizi kulikuwa na changamoto mbalimbali zikiwemo za kiuchumi, kiusalama na kimazingira. Lakini Tanzania haikuwahi kukata tamaa. Imekuwa ikibuni mbinu mbalimbali za kutatua changamoto hizo ili zisiwe sababu ya kushindwa kutoa hifadhi na usalama kwa wale wanaokimbia machafuko, manyanyaso na mateso.
Naye mkurugenzi mkazi wa shirika la kuhudumia wakimbizi ulimwenguni UNHCR Antonio Jose amesema shirika hilo litaendelea kutimiza wajibu wake katika kusaidia wakimbizi walioko hapa nchini.
In the Kigoma region.
Mkoa wa Kigoma ndio wenye historia ya kupokea wakimbizi wengi zaidi. Tunawapongeza sana. Lakini pia tunashukuru taasisi zilizosaidia kuwapatia chakula wakimbizi kama vile WFP.
The farmers in the Kigoma region.
Kwa mujibu wa idara ya huduma kwa wakimbizi, hadi kufikia Septemba 18 mwaka huu, Tanzania inahifadhi wakimbizi na wanaoomba hifadhi 285,054, wengi wao wakitoka nchi za Burundi, DRC na wachache kutoka mataifa mchanganyiko. Angelo Mwaleka, Star TV, Arusha.